Dakika 90 za Lilongwe pale Malawi zimeshamalizika. Hata tukizichambua kwa siku 4, siku 5, siku 10, hakuna kitakachobadilika. Mechi imeshamalizika, tumepoteza goli 1-0. Kilichokuwa mbele yetu ndo kitu muhimu zaidi. Tuna mechi nyingine ya kucheza Benjamin Mkapa dhidi ya kina Uchizi. Uchizi anaitwa Chizi Vunga huyo, Uchizi Vunga huyo. Tuna dakika 90 za kucheza naye tena Benjamin Mkapa, na 90 hizo ndio muhimu zaidi, kwa sababu kama tukipambana, Mwenyezi Mungu atujalia tukaweza kupindua ile meza, maana yake tutakuwa tumefuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi haipo kwenye kujadili nini kilitokea Lilongwe, ipo kwenye kujadili tunafanyaje Benjamin Mkapa mambo yawe mazuri. Na ninaamini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ambayo tuko nayo, tutakwenda kufanya vizuri Benjamin Mkapa.
Mnakwenda kucheza mkiwa chini ya Mabedi ambaye mlimtambulisha muda mfupi. Amefanya pengine session nadhani mbili mara baada ya mechi pale nchini Malawi.
Yeah.
Umeonaje vile ambavyo akitrain na timu na nini la kuzungumza kuelekea mechi hii bila kocha mkuu?
Mwenyewe amepokea jukumu hili na ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa, kocha ambaye ameshakuwa na hadhi ya kufundisha timu ya taifa. Sio kocha wa mchongo mchongo, ni kocha ambaye anaweza kuishi kwenye pressure na majukumu ya ghafla kama haya anaweza kuyahimili. Kwa hiyo tunaamini ni kocha sahihi kwa wakati ambao tuko nao. Tumeshasema ni kama caretaker kwa muda, tunakwenda kutafuta kocha mkuu na mchakato unaendelea. Kwa hiyo tunaamini Patrick Mabedi ni nahodha sahihi wa kukivusha chombo hapa kuipeleka hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo yuko tayari na ameanza program zake na timu. Kesho timu inaingia kambini pale Avic Town. Timu haitatoka pale mpaka siku ya mchezo kwa maana ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa.
Umetangaza viingilio.
Morali kwa wachezaji kama baada ya mchezo kumalizika kuona wamepoteza kwa 1-0.
Yeah.
Morali ipoje kumalizia mechi uwanja wa Benjamin Mkapa?
Morali ipo juu, morali ipo juu sana, na hata wachezaji wenyewe kiukweli ni kama walikuwa wanatamani hii mechi ingechezwa Jumatano. Yaani lile dukuduku, lile fukuto ambalo wako nalo kwenye moyo wao, waende wakalisawazishe, waende wakawape raha mashabiki wa Yanga. Unaweza kuimagine mashabiki wamesafiri umbali mrefu kwa njia ya basi, wamekuja mpaka Lilongwe Malawi, alafu wameondoka vichwa chini. Kwa hiyo wanajipanga na wako tayari kwenda kupambana Benjamin Mkapa kuhakikisha tunalipa kile ambacho kilikuwa ni huzuni kwa mashabiki wetu pale Lilongwe.
Ali mmekuja na Simba pamoja hapa.
Yes, tumekutana ndani huku na jambo hili kimsingi limenipa faraja ndugu zangu. Kwa sababu nimetoka kufungwa Malawi, lakini nimeshuka hapa nimekutana na mnyonge wangu. Kwa hiyo angalau nikajua dunia haijafika mwisho. Na mimi nimekutana na mnyonge wangu, nimemuona hapo ndani, basi nikasikia raha. Unajua unaweza ukafungwa ukajua dunia imeisha. Kumbe wakufungwa wako wengine ambao tunawafungaga na sisi huku. Nikafurahi bwana, nimewaona hapo tumesalimiana vizuri, safi kabisa.
Hawajakutambia kwamba wamepata
Tamba hapo ndani wametamba sana. Na kama walinipania hivi, unajua hajaona muda mrefu hawa. Kwa hiyo ndani wakanipania hapo, wamenipelekea moto, lakini nimwaambia nimefaraja. Dunia kumbe haijafika mwisho, kwamba mimi nimefungwa Malawi, nimeshuka Tanzania tu, nimekutana na mtu wangu, nimesikia raha. Maana yake nimepata confidence, nimeboost morali kwamba naweza kupindua matokeo.
Wilaya baba akiondoka anapokelewa na mama, si.
Sasa wewe usituingize huko. Shoti, umeona huyo?
Neno la mwisho kwa mashabiki basi kuelekea mechi.
Ali hatujamuona kwamba
Yes, kocha gani hujamuona? Kocha gani hujamuona? Patrick Mabedi kashuka hapa. Kapita hapo kaenda kwenye gari. Unataka kocha gani umuone?
Roman Falls kwamba safari yake,
Amekuja
Taarifa ya juzi imetamka kwamba kocha wa Yanga kwa sasa hivi ni Patrick Mabedi.
ameondokea huko huko kama
Siwezi kupokea mshahara nikamzungumzia mtu ambaye sio mfanyakazi wa Yanga.
lakini alikuwa.
Story ya aliyekuwa imeshakwisha. Sasa hivi tuko na Patrick Mabedi, tunakwenda naye Benjamin Mkapa kutafuta tiketi ya hatua ya makundi. Bas, achana na mambo watu ambao wapo shehe.
tayari viingilio umeweka hadharani, pengine unawaambia nini mashabiki kuelekea mchezo?
Mashabiki wa Young Africans, nimependa namna ambavyo wametoa hisia zao baada ya ule mchezo, lakini nataka niwaambie neno jepesi tu. Vile ambavyo tumejisikia baada ya kufungwa pale Malawi, vile ambavyo ulikuwa ukiwasha simu yako unakutana na jumbe zaidi ya 100 za watu wakikukebehi, watu wakikubeza, watu wakikutukana, vile ulivyojisikia vile, Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine ya kurekebisha. Yaani Jumamosi ndo nafasi ya kurekebisha. Kama tutakaa nyumbani tukaacha timu ikacheze yenyewe, maana yake ilivyojisikia ile Jumamosi inaweza kuendelea. Kwa hiyo niwaombe mashabiki.
Sasa huku na